Siku hizi wanaume waogopi.
Wanaingia tu.
Anaingia tu kavu, hataki hata condom. Anataka tu akule hivyo. Hajui kama ni gonjwa ama ni nini. Sasa mimi hapo nikaingia kwa line. Do you know nilikaa kwa line 3 hours kama sijapata mtu.
Na hii urembo yote.
Na hii urembo yote.
Kwa nini?
Sasa huko mademu wameendea kamote.
Ah.
Huko mademu wako na kamote.
Fanyika.
Anataka akufuck na anakuchoke hivi.
Anakuchoka ya kukuumiza ama ya kujibamba? Unajua pia nyinyi madem, si nyinyi ndio mnasemanga choke me, choke me.
Kukuumiza. Ni choke me, mimi siwezi sema choke me. Hiyo ilikuwa ni ya kuniumiza juu hataki kulalia hizo sheets.
Eh. Oh.
Anasema hizi room zimetumiwa na watu wengi.
Eh.
Nataki kufika bei ya room poa.
Aje.
Aliingia poa, na anataka kujisikizia na pesa yake ni kidogo.
Eh. Eh.
Hataki hata kukuachilia. Pesa yake ni kidogo lakini yeye hataki kukuachilia.
Robe tu.
Roa bei.
Eh.
Mzee naye anataka kuchoku na ajisikizie kabisa.
Mm.
Mpaka ilibidi tugongewe room. Juu time imepita.
Alikaa sana.
Alikaa.
Si nyinyi mnataka mtu akae sana.
Ah, mi sitaki akae. Si mimi hapo nikomboka.
Eh.
Mi hapo si yuko kukaa. Hapo mi hata siko shughuli.
Labda bwanako, lakini mtu wa kazi amalize aendange.
Labda boyfriend, lakini sahi hata sahi hakuna maboyfriend huku nje.
Mm. Yeah.
Ukipata na boyfriend anakutandika.
Si wote.
Lakini wengi wanakunyorosha. Nilikutana na msee, nimeitiwa tu na Masai fulani ameniita.
Mm.
Kuja niko na mtu anataka mtu. Huyo mtu alikuwa kwa room.
Mm.
Masai akaniambia niende room fulani, niende nibonge naye.
Huko Kiamaiko tu.
Hapa tu Kiamaiko tu.
Mm.
Kumbe huyu msee, kumbe wako wawili, hayuko peke yake. Ilibidi mimi saa akaniambia, si tuko wawili na tunataka wewe na tutaki mademu wawili. Mimi nilikuwa nitie huyo mtu na yeye. Ilibidi nifanye nini threesome. Sasa nilikaribishwa pale.
Ndio. Mm.
Kwanza tukakula kula jaba kidogo hapo.
Una marinetiwa.
Kwanza una marinate yangu vizuri. Kwanza mawalalo wanajua kusort mtu.
Walikuwa walalo.
Walikuwa walalo. Mimi navalishanga mtu.
Make sure.
Ukitaka kukua sure, valisha mtu.
Hmm.
Lakini kuna wengine wabaya, anafanya rafu ndio itoboke, mpaka inatoboka. Unajua ukifanya rafu, ile kitu inatoboka. Inaishanga hiyo mafuta inatoboka.
Wewe uko na mafuta huko.
Wanasema imekauka. Wanasema imekauka.
Mbona wazee mmekauka?
Sijui, ila sijui.
Juu
Ah, hii yetu hainanga romance.
Mm.
Labda sasa upate mtu anakupea do poa ndio mkuwe na romance na yeye.
Eh.
Unajua pia inalingana na pesa. Utanipea 200 na unataka romance. Romance itatoka wapi na 200? Jamaa wangu nilipiga mboka na yeye, huyu mwingine tu anajiangalilia. Bendova zetu hapo, kuku style, ka wheelbarrow. Wheelbarrow ni ile.
Mm. Hii wheelbarrow ni gani?
Hujai fanya wheelbarrow?
Hapana.
Na venye ni tamu.
Eh.
Si mguu yako na yake zinashikana hivi. Alafu huku chini pia, huku chini kunaingiana hivi na mguu yenu pia inaenda.
Hivi. Oh.
Yaani nyinyi mnaenda tu hivi kama wheelbarrow. Lakini huku chini naye kuna kulana tu. Mambo inaendelea tu. Inakuanga tamu hiyo style. Unajua mwanaume alinirape. Baba wa kambo.
Mtu analalanga na mamako.
Na nilikuwa virgin, imagine. Huo ndio alinitoa uvirgin.
Anakuambia nini akifanya hivyo? Apart from hiyo kukuua ama amenyamaza tu anamaliza shughuli yake.
Si anafanya shughuli yake, damu naye inamwagikaje? Mimi ni virgin, sijui kitu. Mimi mwenyewe nilikuwa fala, hata sikuwa nimeanza period. Mi period nimeanza nikiwa secondary form 2, imagine. Nilichelewa. Si unajua kuna mtu anachelewa.
Mm, mm.
Sasa hata sikupata mimba. Pia siwezi ambia mama yangu kitu imehappen juu niliambiwa ndauliwa. Huyu mtu alinirape akanitoa virginity.
Kuna kitu nilikuwa nataka kuanza na nimeona wewe ndio nataka kuanza na wewe. Nimeona unapenda Mungu sana. Kwa nataka nikianza show yangu, mtu anaomba. Tunaomba for 10 seconds ama 15 seconds. Sema tu Mungu asante sana kwa muda wa leo.
Kwa siku ya leo.
Tunataka kuongea. Tunaomba utupatie hekima na maarifa ya kuongea yale mazuri Na utusaidie kupata wale ambao watakuja kutusaidia ili maisha yetu ibadilike, si ndio?
Mwenye ataona hii show.
So just take between 10 to 30 seconds tuombe, alafu tumalize. Yeah.
Sasa mi ndio niombeshe.
Yeah, wewe ndio uombe.
Lakini mimi siogopangi kuomba. Hiyo ni kitu nafanya.
Yeah, yes.
Mwenyezi Mungu nakuomba utubarikie hii show yetu. Kila kitu yenye nimenena ukaweza kuweka kwa Wakenya kwa moyo yao, uwaweke roho ya kusaidia. Na ile kitu Mungu wangu nakuomba unipee tu mtu atanisaidia, mtu atanihurumia, na nitashukuru sana, na kuabudu na nakupenda sana. Na naomba Mungu wangu usisahau watoto wangu, walinde, wakumbuke, wahurumie, waonekanie. Mimi ni yatima, ulisema wewe ndio baba ya yatima. Naomba Mungu wangu unikumbuke, mimi ni yatima. Nikumbuke kuwa baba yangu, Mungu wangu, nisamehe makosa yangu, mimi ni mkosefu. Mimi nafanyanga mambo mingi sana na naombanga msamaha. Nisamehe na hii show yenye tumepiga leo, Mungu wangu, ukaweza kunionekania kwa hii show. Ukumbuke hata huyu mwenye anatupigia hii show pia yeye. Mkumbuke pia wasichana wengine pia wakaweza pia kupata kitu yao hapa ndani. Nitakuinua, nitakushukuru, nitakuabudu. Amin.
Amen.
Kwa majina naitwa Caro. Mi nimegrowia mtaa Nanyuki.
Ah, yes.
Huko Nanyuki. Huko ndio nimegrowia, nimezaliwa huko.
Okay.
Nimesoma shule inaitwa Riki Primary.
Ricky. Okay.
Huko kwa kina Mwangi Kiunjuri huko. Mi nimesoma shule ya Mwangi Kiunjuri Nanyuki.
Ah.
Riki Primary.
Ni yake?
Si yake, ni ya gava, lakini sasa yeye ndio amesupport hiyo shule sana.
Jina. Oh, okay. Aha. Yeah.
So huko ni mimi ndio nilisomea. Nimezaliwa na single mother. Na si kwetu tumezaliwa tukiwa watoto wanne, wasichana watatu, kijana mmoja.
Wasichana watatu, kijana mmoja, mvulana mmoja.
Mvulana mmoja.
Na maisha ilikuwaje mkigrow up?
Si tumelelewa na mama mwenye alikuwa anafanya kazi kwa klabu. Hakuwa time yani ya kukaa kwa nyumba. Juu alikuwa tu single. Yeye ndio school fees, yeye ndio rent, yeye ndio kila kitu.
Yeah.
So mi mama yangu amenilea na klabu. Mama yangu alikuwa kupatikana ni ngumu, lakini ametulea na hiyo kazi ya bar.
Yeah.
Si tumepitia maisha ngumu.
Mkiwa tu uko Nanyuki?
Huko ndio nimegrow mimi.
So ulimaliza class 8?
Mi nilimaliza class 8. Nikaenda secondary school, but sikumaliza secondary school, nilifika form 3. Juu ya mambo na pesa. Maisha tena ikakuwa ngumu. Madhangu mahali alikuwa anafanya job huko Nanyuki kwa Baesa, akavutwa, ndio tukashift Nairobi.
Na yeye na siblings wanyu?
Tukauza kila kitu, tukahamia Nairobi, mimi na ma siblings wangu. Lakini ndugu yangu alibaki Nyeri na guka yangu. Hiyo time guka yangu alikuwa mgonjwa. Sasa mother akasema badala tuende sisi wote na guka kule shosho alishakufa kitambo, brother yangu abaki huko asomee huko. Sasa tuka separate.
Okay. Caro, kuna kitu lazima nikwambie, unakaa mrembo sana. Wewe ni dem mrembo sana.
Asante.
Na I hope wewe ni mtu uko confident na vitu unafanya. Yaani ni mtu go-getter. Unajua wewe ni msapere. So nashukuru sana kwa even kwa hata kupata time ya kutuelezea ni venye mlianza maisha Nanyuki hadi mkakuja Nairobi. Sasa kuja Nairobi mkaenda kuishi wapi?
Tulienda Dandora phase 4.
Aha.
Hapo Karia Supermarket, karibu na hiyo grao ya Dandora. Hapo Karia Supermarket hapo.
Hapo karibu na phase 4, sina kwanga phase 4.
Phase 4 hapo.
Ehe. Aha.
Hapo sasa ndio tukaanza life. Madhangu sasa tumetoka huko kwa Baesa, sasa madhangu akaanza kupika mandazi na mokimo.
Yeah.
Tunauza tu hapo nje, mokimo anaenda kuuza Eastleigh.
Mm. Ah.
Alikuwa anaendaga kuuza Eastleigh mokimo.
Yes.
So mi ndio nilikuwa nabaki pale, nabaki nikiuzauza mandazi zenye zimebaki. Saa ingine unapata hata mmeuza hivyo, chakula inaenda deni. Unapata wenye walikopa, wajalipa. Unapata hiyo pesa hata ikusaidii. Unapata ni rent tu na chakula.
Maisha ikaenda ikakuwa ngumu juu ile tu mandazi na mokimo ni rent na chakula, na sister yangu mwenye ako shule at least analipiwa kitu kidogo. Sister yangu hiyo time alikuwa form 2. Last born wetu alikuwa form 2. So maisha pia ikakuwa ngumu hapo Dandora. Madhangu akatuacha Dandora, yeye akaenda Kiambu. Kiambu huko akaenda akapata kazi ya klabu tena. Akaanza kufanya kazi ya klabu, anatutumia kakitu. Akaenda hivyo akagonjeka.
Mam. Ah, pole.
Akagonjeka meningitis. Na hivyo ndivyo aliaga. Hata hakukaa.
Huu ni mwaka gani akiaga?
2013.
2013.
Alikufa 2013.
Pole. Eh.
Meningitis ndio ilimuua.
Na pole. Kabla, yani huwa inakufanya unafeelaje kuona huyu mama ako na watoto wake anang'ang'ana, ana make sure mmekula, shule mnaenda, but bado shida ni mob, but achoki hadi akaenda akakufa.
Ni uchungu sana, ni uchungu sana. Umelelewa na single mother, na si ati baba yako hayuko, baba yako wako. Mi babangu by that time alikuwa anaishi Mombasa, pia yeye aliaga.
Before mama ama after mama?
Alikufa mbele ya mama.
But alikuwa amewaacha.
Alikuwa ametuacha na imagine tulienda tukamzika, si ni baba yetu.
Mnamzika tu of course.
Tulienda tukamzika.
Na unakumbuka mamako kama mama aina gani? Ni mtu akikuuliza, "Hebu nielezee kuhusu mama yako."
Mi mama yangu, mi naweza sema mama yangu alikuwa mwanamke bomba. Alikuwa anajituma. Auze klabu, akona kakibanda ameandika mtu, at least ndio watoto wengine wasome. Life naye ni gani? Siku yake ilifika hivyo, alikufa hivyo.
Hiyo iliwa affect aje?
Na ilitu affect sana. Juu tulirudi nyuma, tulirudi nyuma sana sana sana. Brother yangu kwanza akagonjeka. Kwa hiyo guka mwenye nakwambia brother yangu alikuwa anamwangalia. Huyo guka amekufa hii mwaka hii.
Oh, hata amekufa late sana.
Alikufa nini? February mwezi wa pili. Alikufa na miaka 105. Sasa brother yangu aligonjeka. Venye mama yangu amekufa, brother yangu amegonjeka. Sister za mama yangu wamekuja wamechukua kila kitu wameenda nayo. Ni kama mtu mwenye hakuwa amezaa. Unajua sisi kwetu wa Kikuyu tunajuanga mtu mwenye ako na watoto hata akikufa vitu zake amchukui, si ako na watoto wa kumrithi.
Yes. Yeah.
Imagine walitoa mpaka carpet ilikuwa chini, akachukua vitu zote akauza. Anti yangu, sister ya mama yangu. Si tukabaki si hata hatuna nyumba, unalala kwa barabara. Ukiomba mwanaume usingizi, si unajua lazima utamshughulikia.
Kabla tufikie hapo, ulikuwa unatoshanaje mama akipasi?
Saa hiyo nilikuwa na mtoi mmoja.
Mwaka ulikuwa kama old hivi?
Nilikuwa na miaka 24.
Ulikuwa na mwaka 24. Sasa mama akiweza kusimama hapa umuongeleshe, ni nini unaweza penda kumwambia? What would you want to tell your mom? After venye amestruggle na nyinyi hivyo na alimake sure mko sawa.
Naweza mwambia asanti mingi sana. Hata asanti yangu haiwezi lipa kitu mama yangu amenifanyia. Mimi nasemanga mama yangu angekuwa hai, singekuwa saa hii hivi. Singekuwa hivi.
Okay. So umesema ulikuwa 24 uko na mtoi moja. Bado mko Dandora?
Hapana.
Eh?
Saa hiyo tulikuwa tumehamia huku. Tulikuwa tumehamia huku Huruma. Wenye sasa madha yetu alikufa kila kitu kachukuliwa. Tukakuja kwa anti yetu tena mwingine, alikuwa anaishi John Saga. Tukakuja pia yeye ako na watoto wa saba, ako na bwana. Pale pia tukaona hatuwezi kaa, kanyumba ni single.
Watoto saba, bwana, yeye.
Plus na mimi na sister yangu na mtoto wangu mmoja.
Eish.
Sasa unaona nyumba iko congested na ni kasingle. Kitanda ni double decker, na kiti moja, nyumba yenyewe ni ndogo, kiti ni moja hivi. Mimi nilikuwa nalalanga tu kwa kiti. Saa ingine hata bwana yake anaona watu ni wengi hakuji. Analala tu huko kwa job. Bwana yake alikuwa hiyo time anafanya chef tao.
Unaona yani alikuwa anawahurumia ama anakasirika watu ni wengi kwa nyumba?
Si anakasirika watu ni wengi kwa nyumba, hana time hata na bibi yake na watoto wake.
Nyinyi mkienda pale unajua sasa nyinyi si wake. Wake ni bibi yake na watoto wake. Sasa mkienda kwa ile nyumba, ujue mmeenda kuharibia watu starehe.
Mm.
Mi nikaona siwezi hiyo life. Mi nikaanza sasa, nikachanuliwa na demu mwingine. Akanichanua akaniambia, "Hey, naona venye mnahangaika hangaika hapo. Anko wenyu venye anaongeanga mbaya. Si tuende nikuoneshe mboka." Unajua huku ghetto mademu si tunahurumiananga. Siwezi kubali kuona ule demu anateseka pale na ako na watoi na pia mi niko na watoi. Namuhurumia. Huyo demu akanipea luku, akanipea tu nguo. Akaniambia atanipeleka mahali tuende.
Mm.
Akanielezea kila kitu yenye naenda kufanya.
Mm.
Mi naye nikasemaje, juu hapa yenyewe ni mahangaiko, siwache nifuate huyu dem, labda Mungu huyu dem ndio ako na kismati yangu.
Eh.
Mi nikafuata dem, tukaenda tao, klabu ingine ya keg. Ni klabu kubwa lakini iko na kaunta tatu ndani. Lakini inauzwa keg, chupa, lakini tu ni kama local bar, si bar kama hizi bar kubwa kubwa.
Mm. Mm.
Huko naye tukaenda, nikaoneshwa sasa tunaenda changing room. Ukienda uendi kama umevaa hizo nguo juu ni fupi sana.
Yes.
Sasa tukaenda huko, nikaoneshwa changing room, nikavaa, nikasimama kwa line. Kuna toilet zimepangana hivi na urinal, alafu sasa nyinyi mnapanga line hivi. Kuenda na msee ni so 2, shot moja ni so 2 na room ni 150. Na kuenda kwa room hamkai.
Room ni 150.
Room ni 150.
Oh, anakulipa 200 alafu alipe room 150.
150. So hiyo ni 350 yote.
Oh, yes.
Na condom wewe ndio ukuwe na zako. Juu usipokuwa na zako atakutumia bila condom.
Mm.
Siku hizi imagine hata wanaume waogopi. Uogopi hata kama mtu ni mgonjwa, uogopi hata uko na familia. Siku hizi wanaume waogopi.
Wanaingia tu
Anaingia tu kavu, hataki hata condom. Anataka tu akule hivyo. Hajui kama ni gonjwa ama ni nini. Sasa mimi hapo nikaingia kwa line. Do you know nilikaa kwa line 3 hours kama sijapata mtu.
na hii urembo yote.
Na hii urembo yote.
Kwa nini?
Sasa huko mademu wameendea kamote.
Ah.
Huko mademu wako na kamote. Huko hata tuliitwa na jamaa mwingine alituona tu akasema, "Hey, nyinyi sijawahi waona, nyinyi ni wageni. Kujeni niwachanue." Jamaa alituita kwa hiyo baesa hatujui.
Eh.
Akasema mimi nimetembea hii club, nimewasoma tu venye mmekaa, hamjapata hata customer. Na imagine shot ni so 2 na hujapata customer. Wale mademu wako kwa line anachukuliwa kama mara sita na wewe hujachukuliwa. Ndio huyo msee akatuchanua, ukitaka kusurvive huku tao, labda uende ukuje na kamote. Do you know that day nilienda home na so 2, nilipe fare 50 bob, nilibaki na 150.
Ulipata customer moja pekee?
Imagine customer moja the whole day, na nilienda huko 6.
6 asubuhi ama jioni?
6 asubuhi. Huko kunaendangwa mapema ndio upate do, unaweza enda hadi 5 asubuhi kama kazi tu. Unarauka mapema. Hiyo siku tuliendanga 6 ndio tulifika kwa hiyo club. Imagine kutoka 6 nilikuwa napata mtu karibu kitu saa 8 hapo ama saa 7, saa 8. Customer wa kwanza nilipatanga saa 8 kutoka asubuhi 6, so 2. Na hiyo ndio nilithokoma for that day. Na hata ni mtu mzee sana. Huyo baba alinichukua kwa hiyo line ni mzee. Ni hawa baba tu wako na maploti, yeye anakuja tu kujibamba, anarudi kwa nyumba.
Hebu nieleze mara yako ya kwanza kukutana na huyu mzee. Huu ndio customer wako wa kwanza.
Wa kwanza yeye.
Mambo yaliendaje huko kwa room?
Mambo ilienda,
Ama mzee hakuwa na nguvu?
alikuwa na nguvu, ni mtu ako na nguvu huyo, ni mzae lakini ako na nguvu. We, ilikuwa ni customer wangu wa kwanza lakini ni mzee, lakini pia watu si wazuri huku nje.
Mmeingia, nini ilifanyika?
Anataka akufuck na anakuchoke hivi.
Anakuchoka ya kukuumiza ama ya kujibamba? Unajua pia nyinyi madem, nyinyi ndio mnasemanga choke me, choke me.
Anakuumiza. Ni choke me, mimi siwezi sema choke me. Hiyo ilikuwa ni ya kuniumiza juu hataki kulalia hizo sheets.
Eh? Oh.
Anasema hizi room zimetumiwa na watu wengi. Na hataki kufika bei ya room poa.
Eh.
Sasa hataki kukaa kulala kwa hiyo kitanda. Sasa itabidi mi nichokiwe tu.
Eh?
Mothe anakuchoka na anakuingia.
Ananichoka. Na anakuingia.
Aliingia poa ama huku ilikuwaje?
Aliingia poa, na anataka kujisikizia na pesa yake ni kidogo.
Eh, eh.
Hataki hata kukuachilia. Pesa yake ni kidogo lakini yeye hataki kukuachilia.
Ruabe tu.
Roa be.
Eh.
Mzee naye anataka kuchoku na ajisikizie kabisa.
Mm.
Mpaka ilibidi tugongewe room. Juu time imepita.
Alikaa sana.
Alikaa.
Si nyinyi mnataka mtu akae sana.
Ah, mi sitaki akae. Si mi hapo nikomboka.
Eh,
Mi hapo si yuko kukaa. Hapo mi hata siko shughuli.
labda bwanako, lakini mtu wa kazi amalize aendage.
Labda boyfriend, lakini sahi hata sahi hakuna maboyfriend huku nje.
Mm. Yeah,
Ukipata na boyfriend anakutandika.
si wote.
Lakini wengi wanakunyorosha.
Mm.
Mi kwanza napatananga na watu wako na wivu. Umeshaenda hadi simu wenyewe huwezi pigiwa simu, labda ni sisangu ananipigia. Wanaume wako washaanza kukupigia simu.
Mm. Nani anakuambia hivyo?
Si boyfriend. Simu tu ikipigwa hivi, wanaume wako washaanza kukupigia simu.
Unajua wewe ni mrembo, ukiwa na mwanaume boyfriend ama hubby, lazima wewe ndo mfanye ajue ni mimi peke yangu niko hapa. Lakini kama kuna vitu nafanya namfanya nakuwa anababaika, ndio anaanza kufanya hivyo. So mkamaliza na mzee, ukarudi home.
Nikamalizana na mzee, ndio tukarudi. Huyo chali sasa akituchanua akituambia mambo ya kamote.
Eh.
Huyo chali alituhurumia mpaka akatubuyia lunch, akatuongeza kafare. Yeye aliona yenyewe tumesuffer.
Mm.
Lakini huku nje by the way watu wanatumia kamote saa hii.
Mm. Mama lao anatumia kamote.
Kwanza malaya ndio wanatumia hizo vitu.
Mbona mimi hazijai nishika nikipita hapo naonanga hapo tao? Ama labda ukienda kuongelea.
Hebu enda siku. Sasa si ukishakula we umekwama.
Au ukimkula
Sasa inakuanga ameendea, si ati ameendea akuue, anakuvuruta.
eh, kuvurute eh, na ukilala naye mm.
Sasa wewe utakuwa ukifika pale ni yeye tu, huwezi ona mwingine. Hiyo ni ya kupanga watu wake.
Lakini mtu aliniambia, kuna mtu niliminterview akaniambia the reason why mtu urudianga malaya mmoja hataki kufanya na watu wengi juu unajua hivi Kenya wanasemanga ati body souls nini, so yeye anataka tu akuwe na moyo, so watu wanadhani kamote, lakini mtu wanaume ndo wanaamua, "Ah, mimi sitaki mambo na wengi, ni mwanaume mmoja." So mkamaliza, ukarudi home ukatafuta kamote.
Sikutafuta kamote, mi naye hata sijawahi rudi kutoka hiyo time sasa.
Mm.
Ilikufa roho, juu wenyewe tuliona kivumbi, mpaka unajiuliza, kwani ushaijiangalia, kwani mi nakaa aje?
Mm. Mm.
Mbona huu dem ndio anaangukia? Kuna mademu walikuwa hapo watatu, nasikia hata si wa Kenya, ni wa Tanzania. Hao yao ni kali. Hiyo kamote yao ni kali.
Ni noma.
Ni noma hiyo yao. Wanakujiwa mara sita na wewe hujaenda hata na mtu hata mmoja.
Mm.
Wakiitisha lunch kuku, nyi hata maji ya kunywa hamna. Unajua hata hao hakunanga maji. Tao maji ya huko ni chafu. Sasa we labda ununue maji na maji ni 50 bob hiyo ya kununua. Sisi hata 50 bob ya maji hatukuwa nayo. Hao mademu wanakula tu kuku. Wako na maji zao za chupa na huwezi waomba. Malaya wako na wivu, anakuuliza kwani wewe unauza nini yenye mimi siuzi?
Mm.
Itabidi sasa wewe ujitume. Wala wa huko na hawa huku ni tofauti. Unajua kuna malaya wa tao na kuna malaya wa ghetto.
Mm.
Sasa wa tao ni hatari, wa tao hawana hata huruma.
Eh.
Hao wananga huruma hao. Na vita, ukajaribu uchukuliwe na wake, jua ni ngori itakuwa baadaye.
Aha.
Hata unapewa warning.
Anakuona.
Si anakuwarn. Nakwambia mi niko na watu wangu nimewapanga. Wakikuja hapa, mpaka anakufinyia macho, huyo ni wangu.
Na sasa mwanaume akikuchagua utamwambia hapana, usini.
Akikuchagua unakataa.
Ah?
Unakataa, saa ingine unakataa. Hutaki maneno mingi. Unakataa.
Ah. Mm. So we time yenye uliendaga nje ni hiyo tu.
Mi niliendanga hiyo tao nikachoka. Mi napendanga tu saa mtaani.
Mm.
Shughuli zangu ni huku mtaani, saa ingine niitwe na mtu away ndio nitaenda.
Ah. Aya, saa umerudi umeamua tao sasa iwezi so uh-huh.
Mi nilirudi nikaamua tao sasa tao haiwezi.
Mm.
Mi nikaamua tu nifanye hapa hapa tu mtaani. At least huku unapatanga, umepata so unaweza pata punch na unaona hulipi fare.
Na unaweza pata hiyo punch ukimbize kwa nyumba uambie watoto shikeni mnunue unga, mimi naenda tena. Sasa mimi na prefer huku mtaani kuliko huko tao.
So hebu tuelezee huku kumekuangaje, incidences gani umekutana na mtu kuliendaje?
Mimi nishaipatana na mtu. Kumbe kwa room tu, ni mtu tu tulikutana na yeye nikashikanishwa na Masai. Unaona Masai wanachunga huku.
Mm.
Masai pia wanaitianga mtu form, anakuambia hey, niko na mtu anataka mtu sukam.
Eh, eh, eh.
Mimi mpaka nawapeanga Masai namba zangu. Wewe ukipata msee we niite, jua watoto nitalea aje?
Mm.
Watoto watano bila baba bila mama. Sasa sasa mimi sina mama yangu, sina baba yangu.
So nakumbuka ulituambia ulikuwa na mtoto mmoja mama akipasa. Hao wengine wamepatikana wapi?
Eh. Hao wengine nikakuja nikaolewa. By the way mimi nilikaa na mtu kwa ndoa.
Kuna ulikuwa unatuambia story ya mtu fulani mlikutana naye, hebu tumalizie alafu ndio uingie kuolewa. Huyu mwenye amesema Masai alikuorganize ukaenda.
Nilikutana na msee, nimeitiwa tu na Masai fulani ameniita. Hey, kuja niko na mtu anataka mtu. Huyo mtu alikuwa kwa room.
Mm.
Masai akaniambia niende room fulani, niende nibonge naye.
Huko Kiamaiko tu.
Hapa tu Kiamaiko tu.
Mm.
Kumbe huyu msee, kumbe wako wawili, hayuko peke yake. Ilibidi mimi saa akaniambia, si tuko wawili na tunataka wewe na tutaki mademu wawili. Mimi nilikuwa nitie huyo mtu na yeye, ilibidi nifanye nini threesome.
Hebu tuelezee kuliendaje? Walianza kufanya aje? Ni mara yako ya kwanza, si ndio?
Ni mara yangu ya kwanza kufanya hivyo.
Uliona wanafanya nini ndio
Sasa nilikaribishwa pale, kwanza tukakula kula jaba kidogo hapo.
una marinetiwa?
Kwanza una marinate yangu vizuri. Kwanza mawalalo wanajua kusort mtu.
Walikuwa walalo?
Walikuwa walalo. Walikuwa walalo, maworia.
Ah,
Wawili waisili.
yeah.
Sasa mawalalo wananga mambo mingi, hao hata wabulbul mtu. Si tukashikisha shikisha jaba hapo, wao wakunywangi pombe.
Mm.
Nikaulizwa kama mimi nitakunywa kitu, mimi nikawaambia lazima nitoe lock ndio hii mboka niko mbele yangu niwezane nayo. Na wanibaie ngwai. Hii kazi pia huwezi fanya ukiwa sober. Kazi ya umalaya, huwezi fanya ukiwa sober, sikudanganyi.
Mm.
Lazima ukuwe mogoka ndio ufike mpaka asubuhi. Juu pesa utatoka upatane nayo. Lazima ukuwe jaba, ukuwe bangi na ukuwe tei.
Okay.
Sasa mi wale watu wangu wakanibaia tei na ngwai zangu nikachoma hapo, tukaanza bizna, nikaanza na mmoja.
Mm. Uh-huh. Yeah.
Nikapiga mboka yangu, akasema mboka yangu iko fine.
Oh, ni mmoja kwanza?
Moja kwanza.
Aha.
Kapiga mboka yangu tu, huyo mwingine tu anajiangalilia aendi, sasa ataenda wapi na si wa huku.
Anaona venye mna
Anaangalia video venye ina happen, yeye anajionea porno live. Sila.
ulikuwa but ulikuwa mangua, si ndio?
Nilikuwa mavitu zangu, mimi naye nikapiga shughuli yangu haraka haraka, shughuli safi.
Eh. Shughuli ilikuwa ni nini? Ulikuwa ni kawaida tu kamende ama ha?
Bend over. Bend over na doggy style.
Ulimvalisha protection ama alijivalisha?
Nilimvalisha protection.
Nasikianga mna make sure.
Mimi navalishanga mtu. Ukitaka kukua sure, valisha mtu.
Hmm?
Lakini kuna wengine wabaya, anafanya rafu ndio itoboke, mpaka inatoboka. Unajua ukifanya rafu, ile kitu inatoboka. Inaishanga hiyo mafuta inatoboka.
Wewe uko na mafuta huko.
Wanasema imekauka. Wanasema imekauka.
Mbona wazee mmekauka?
Sijui, ila sijui.
Juu hakunanga romance. Unajua romance inafanyanga unyevu nini, baada huko hakunanga romance.
Hii yetu hainanga romance.
Mm?
Labda sasa upate mtu anakupea do poa ndio mkuwe na romance na yeye.
Eh.
Unajua pia inalingana na pesa. Utanipea 200 na unataka romance. Romance itatoka wapi na 200? Jamaa wangu nilipiga mboka na yeye, huyu mwingine tu anajiangalilia. Bendova zetu hapo, kuku style, ka wheelbarrow. Wheelbarrow ni ile.
Mm. Hii wheelbarrow ni gani?
Hujai fanya wheelbarrow?
Hapana.
Na venye ni tamu.
Eh, sina mtu wa kunifanyia wheelbarrow.
Unafaa utafute.
Nasikianga wheelbarrow sasa inafanywaje?
Si mguu yako na yake zinashikana hivi. Alafu huku chini pia, huku chini kunaingiana hivi na mguu yenu pia inaenda.
Hivi? Oh.
Yaani nyinyi mnaenda tu hivi kama wheelbarrow. Lakini huku chini naye kuna kulana tu. Mambo inaendelea tu. Inakuanga tamu hiyo style.
Sina maoni. So ule aka
Lakini unatumia protection. Hata kama ni tamu unatumia protection.
eh,
Huku nje pia watu ni wagonjwa, na si lazima ati ni HIV peke yake.
eh, eh.
Magonjwa ni mingi. Kuna mpaka super gonorrhea na utajua mwenye ako nayo.
Gonorrhea inakaaje?
Hiyo kwanza ni mbaya. Hiyo ikifika asubuhi tu wewe ushaanza tu hata kuoza. Hiyo ni mbaya.
Inaozesha huko chini?
Unaanza kutoa wadudu.
Ah?
Hiyo super gonorrhea ni mbaya. Hujasikia super gonorrhea?
Nimesikia lakini sijui inafanya watu aje.
Unajua watu wanadhani ati mtu anavaa protection kujikinga tu HIV, si HIV peke yake. Hata hizo ugonjwa zingine, ugonjwa ya zinaa zote si zinapatikana tu. Sasa inabidi unatumia protection.
Yeah.
Hata kama unafanya style gani, kwanza na protection ndio tamu.
Ah.
Unaenjoy na protection, unasikia fiti sana.
Ah, watu wanasemanga nyama kwa nyama ndo.
Nyama kwa nyama, hata mi siwezi taka nyama kwa nyama.
Ah,
Nyama kwa nyama inataka mtu umeenda, mmepima na yeye, anajua hali yako na ni mtu unapenda, si kila mtu.
mtu unapenda. Mm.
Lakini kwa mboka tumia protection.
Mm. Okay.
Mi imagine niko na mpaka za mademu.
Eh,
I wish hata ningejua nikuje nazo ni nini hivi.
eh.
Mi natumianga za mademu na ujue tunapewa usi bure.
Ah.
Ukienda hospitali ya Kanje useme unataka condom.
Eh.
Hiyo si lazima hata ukuwe na SHA. Condom unapewa box. Juu wanajua huku nje ni kubaya.
Yeah. Umemalizana na Aya, Abdi.
Nimemalizana na Abdi first client, nikapiga shower, tena tukaingia second.
Uh-huh. Yeah. Ah, kwani walikuwa wanakulipa pesa ngapi?
Lazima shower.
Unamaliza unapiga shawa alafu ndo urudi?
Huyu 15, huyu 15, hapo niko na dhao tatu.
Ah, hapo liingiza.
Na kila kitu nimebaiwa. Mpaka nilienda tu na shopping.
Ah, eh.
Kwanza venye nilipiga mboka mpaka pesa ikaongezwa juu.
Ah. So mmemalizana na Abdi?
Nilimalizana na Abdi, kachukuana na Hassan.
Mm. Abdi sasa amekaa pale.
Abdi sasa pia yeye anajionea show venye inaendelea, anaendelea tu sasa na kangeta yake.
Eh, waria. Eh,
Tukapiga piga show Hassan kampeleka peleka. Hassan naye anataka ile ya nifunike nilale. Yeye ni kama hajazoea mabendova. Yeye ndio alikuwa anafunzwa town.
anataka kuja juu ya kawaida. Eh.
Ni kama alikuwa ametoka Ocha ndio anamfunza town.
Mm. Eh. Eh.
Anamuonesha si ile tu ya nyumba, kuna mpaka ya nje.
Mm.
Mi naye nikampigia mboka, si alikuwa anataka ya juu. Ya juu pia ika happen.
Mm.
Tukamaliza shower. Hata hakuna haraka pale.
Ah.
Unaoga, unaendelea na jaba yenu tena, wakitaka tena wanaongeza do ingine. Ilikuwa ni hivyo.
Ah.
Mi naye nilikaa hiyo siku, hata nililala tu huko, sikutoka. Nilikuwa natoka asubuhi 6. Nikatoka hapo na dhao yangu 4, watoto wangu wamebaiwa maziwa na keki.
Yeah.
Hiyo si ni kutoka tu, hata sikutembea mguu, bike mpaka kwa nyumba. Hiyo hata ninakaa tu nalipa school fee kidogo kidogo, watoto watano nawagawanyisha.
Ah.
Mi imagine sasa, unajua nafanyangaje? Haki maisha ni ngumu. Mi nikipata mtu ananisaidia, walai naweza tulia.
Mm.
Watoto watano, ukipata hiyo dhao tatu unagawanisha. Na pia unabaki pia na punch ya chakula, unanunua unga, kamchele na kasalad. Msikose kitu pia ya kukula. Mi nilienda nikapiga shopping yangu na nikalipia watoto school fee. Nilisikia vizuri hiyo siku. Na unaona pia hii kazi yetu hii ya umalaya, lazima uombe Mwenyezi Mungu ndio akusaidie.
Mm.
Mi by the way, mi ni Muslim. Mi nimeslimika.
Wewe
After kuachana na hizo zote, mi ni Muslim saa hii, ni venye tu nimevaa hivi.
ni Muslim na
Sasa si lazima nivae hivi ndio nitafute do.
uja
Nikivaa dirai nani atanipea pesa?
nywele pia umeacha na inakaa poa.
Na nywele pia naacha. Mi ni Muslim by the way.
Unaendanga msikitini
Mi naenda msikiti. Mi hata watoto wangu ni Waislamu. Hiyo ndio dini.
na Waislamu wakiona unakaa hivyo hawata ku
Si wakae, mi sitambui kama unisaidii. Kama unisaidii mi siko huko. Sasa mimi ni Muislamu lakini napenda dini yangu sana. Lakini juu ya shida zangu na hakuna mtu ananisaidia, itabidi naweka hizo nguo kando kwanza na nafikiria familia yangu.
eh, eh,
Saa hii mimi hata nilisema, saa hii hata niitwe mboka hapo nje ya gate kwetu na naenda plot next. Mi naenda. Sitaangalia wewe, nikikuangalia leo kenye unasema, hiyo asubuhi itaekelea breakfast ama lunch kwa nyumba yangu. By the way, kuna time nilikuwa naogopa ogopa hivi ati juu ni mtaani, lakini ikafika mahali nikaona mimi ndio nahangaika.
hawakulishi.
Hawanilishi, waniongelelee lakini haunilishi. Mimi hata niliambia mtu half of my family siongeangi nao. Sasa wewe utanistua.
Kama familia inistui, wewe utanistua?
Eh. Ndio watu wanaonanga aibu.
Eh, hao watu unajua familia ndio unafanyanga unanyenyekea, lakini kama hao wenyewe wakutambui, hata wewe huwatambui.
Mm.
Imagine mimi ni famili mahali mimi nimetoka, familia ya baba yangu ni watu wako na doo. Hao ukiwapigia labda akutumie so ama 110.
Mm.
110 utapikia watoto nini 110? 110 yenyewe ukienda kutoa kwa M-Pesa si lazima itakatwa. Unapata saa ingine umetumiwa so unatoa 90 bob. 90 bob utapika chakula gani watoto watano 90 bob?
Kutoa so ni 10 bob.
Eh?
Kutoa chini ya so ni 10 bob.
Eh, sahi lakini imeongezwa ni 11 bob.
Ah.
Eh.
So ukamalizana Abdi, ukakuja ukaendelea ulipata na huo mwenzake.
Mimi nikamalizana na Abdi. Hiyo siku sasa ikakuwa hiyo siku nimemaliza hiyo shughuli ya hiyo siku, the next day. Mi imagine hakuna siku sitokangi kwa nyumba. Kila siku, Monday to Sunday, Monday to Sunday. Lazima nitafutie watoi.
Mm.
Kamalizana na sasa ndio nilikuwa nakuingiza mahali after nimepiga mboka, nilikuja nikapatana na Muoria.
Mm. Yeah.
Huyu Muoria tukakuwa mafriends, tukakuwa rafiki, tukakuwa rafiki. Baadaye nikakuwa niko na ball. Sasa mtoto wangu wa pili.
Wa Oria.
Eh,
So mtoto wako wa pili ni half Msapere half Msomali. Uh-huh.
Nikakuja tukazoeana hivyo, nikashtukia niko na mimba. Hivyo venye mimi nimemwambia niko na mimba, na yeye akasema kama uko na mimba siwezi sasa rudi huko, wewe tunaanza kukaa. Tukaanza life. Mimi nikaacha sister yangu sasa ile nyumba, nilikuwa tu na kanyumba kadogo kama mabati tumekomboa. Sasa mimi nalipia sister yangu nyumba lakini siishi na yeye, mimi naishi na huyu mtu. Huyu mtu ako willing kulipia mpaka sister yangu shule. Kwa hivyo sister yangu, madhangu akikufa sister yangu hakuwa amemaliza shule.
Mm.
Mimi ndio nimesomesha sister yangu. Na hii tu kazi ya umalaya hii ndio nikuja nipatane na huyu mwanaume anioe. Nikaolewa na huyo mwanaume nikakaa na yeye 10 years. Nimekaa kwa marriage 10 years mimi.
Ah, na Oria.
Eh,
Oh, hapo ndio I think ulibadilika ukakuwa Muislamu, si ndio?
eh.
Aha. Mlikuwa mnaishi wapi?
Tulikuwa tunaishi tu Kiamaiko huko chini, Kiamaiko ya huko chini.
Mm.
Eh, mimi sasa nikakuwa niko na ball. Pia nikaanza kugonjeka gonjeka. Eh, nilikuwa nagonjeka nikiwa na hiyo mimba, nagonjeka gonjeka.
Oh, juu ya mimba.
Eh, juu ya mimba. Mworia naye hakuanga, alikuwa tu ni mtu ako na biashara zake. Waria unajua ni watu wa biashara.
Mm. Si ni Mkikuyu amepatikana na Mworia, nyinyi ni watu moja.
Hana time hata ya kukaa kwa nyumba. Eh, ni kitu moja. Ndio maana hata nasikizananga na wao.
Mkikuyu ni Oria, Oria ni Mkikuyu.
Eh.
Ehe.
Sasa ikakuwa mimi ni housewife, nimekuwa housewife.
Mm. But ana provide, analipa.
Ana provide kila kitu, hata ufui. Waria naye hata nguo utafua. Wewe ni kukula tu, wewe unaletewa manyama manini.
Wow.
Wewe ni kukula tu. Lakini sasa ile kitu ilinifanya nikatoka kwa hiyo ndoa ni vita. Kila saa vita, kila saa vita. Huwezi ongeleshwa na jirani mwanaume, ako na wivu. Nasema huyu mwanaume kwani anakutakanga? Unajua jirani mwanaume atakuomba karai, atakuomba brush, hizo si vitu mwanaume ako nayo na ni mwanaume hivi, bachelor. Eh, sasa mimi wao ndio ilinitoa kwa ile marriage. Na nilikaa na huyo mtu nikamzalia watoto wanne. So nilikwambia first nilikuwa na katoto kamoja, kaboy.
Oh, eh, eh.
Sasa nilikaa hii mimba ya pili nikazaa msichana, ya tatu msichana, ya tatu msichana, ya nne ka kijana. Mimi nilikuwa vijana wawili, wasichana watatu.
Mm.
Eh, nikazalia huyo Moria watoto wanne. Tukakaa tukakaa tukakaa, watu wao pia hawataki juu mimi si kabila yao.
Eh.
Si unajua pia hao wako na ukabila, mtu kama si wao wamtaki.
Mm. Mm. Mm.
Jamaa naye mimi sasa kitu ilinitoa ni hiyo vita. Mimi nikamuondokea, tukaachana kidogo, akaenda akakuta anti yangu tena tukarudiana. Kitu ilifanya saa tukaachana kabisa ni ugonjwa. Aligonjeka TB. Akiambiwa aache sigara, hawezi acha sigara.
Mm.
Alienda nyumbani, watu wao walimpeleka ushago. Si hata amekufa, ako hai lakini ako ushago.
Ako ushago kwao ni Moyale, Marsabit.
Kwao ni huko Garissa.
Eh.
E, akagonjeka TB, akatibiwa mara ya kwanza ikaisha, akagonjeka tena, watu wao sasa wamempeleka home.
Ah.
Sasa mimi nikabaki nimeachiwa watoto na sina mtu ananisaidia.
Na hizo biashara?
Hiyo biashara si watu wao walichukua. Hao hawezi kuachia biashara. Hao ni kama Wakikuyu tu. Hata ukikufa vitu za nyumba wanakuja wanafagia zote.
Mkikuyu alikuwa anapewa dawa yake.
Eh, eh.
Aha. Sorry.
Waria wangu hivyo venye alienda, mi nikabaki hivyo single mother, nikung'ang'ana tu na watoto kulea. Watu wao wenyewe akikuja kuchungulia labda akupee 200. Ile tu anapita watoto, anaona watoto wanamuita juu wanajua ni anko yao.
200.
Akipita hivi anawaambia, "Mnaendelea vizuri," anachunguza chunguza nyumba aone kama kuna ka change. Ni wasoro pia Oria, hataki kukuwe na maendeleo, mbona kunaendelea na ndugu yake hayuko huko.
Juu akiona kunaendelea atajua kuna mwanaume labda.
Mpaka kuna time wameniona kwa barabara wakaona niko smart, mpaka kwani uliolewa na mtu mwingine? Nikamwambia mimi sijaolewa, mimi nang'ang'ana tu. Ni kujituma tu, hata waaminingi mpaka leo hii wanaonanga ni kama niko na mtu na sina. Nikamwambia mimi nawaambianga ni hustling tu. Mimi nikiitwa kibarua ya kufua nafua. Na shida yangu pia niko na shida ya kifua, niko asthmatic.
Ah.
Mambo ya kufua fua saa ingine pia inakataa. Kama saa hii mimi mwenyewe sijafua yangu, juu kifua saa hii iko juu. Nasikia tu inanisumbua, siwezi shika maji.
Ilikuja lini?
Mimi nimezaliwa nayo hiyo asthma.
Ah.
Mamangu ameng'ang'ana.
Pole.
Mtu angekuwa anafufuka, mimi ningesema mama yangu afufuke. Ungekuwa tu na uwezo ati unaweza fufua, mimi ningefufua mama yangu. Sasa ningesema baba yangu aendelee kulala, mama yangu amke. Mama ni wa maana, mama ndio kila kitu.
Yeah, sana.
Saa hivi venye mimi na struggle na watoi wangu, ningekuwa mimi si mama ninge struggle.
Mm.
Mimi mpaka naambianga watoto wangu nahangaikanga juu yenu, kama si juu yenu siwezi hangaika. Unapata mwanaume mwingine anataka kuenda na wewe bure. Mimi unajua nishaishikiwa kisu hivi na mwanaume ameniwekea hapa na ananirape kwa barabara, na ni usiku saa mbaya, saa 8 ya usiku.
Kwa room. Kwa room. Hebu tueleze kuliendaje hiyo siku? Ulikuwa unaenda wapi?
Ilikuwa ni hivi, mimi si niko hii shughuli yangu hivi tu hustling hustling. Unajua pia hiyo unatembeanga.
Ya ulikuwa unatega.
Unateganga. Ukienda kwa baa moja uone huko hata hakuna fomu, unabadilisha unaenda baa ingine. Hiyo siku mimi nikabadilisha nikaenda baa ingine na huku raunda. Hii tu kutembea, si unajua machuom machuom. Napatana na mjamaa. Kumbe yeye ameniona, mimi sikuwa nimemuona. Yeye anategea tu kwa giza. Nilistukia tu nimeshikwa. Akaniambia kitu yenye uko nayo mimi sitaki, nataka unipe hii kuma. Nilishikiwa kisu nikaekewa hapa. Unatambwa na kisu umewekewa hapa, hata hatumii protection.
Eh?
Hataki hata protection, hataki kujua.
Alikutoa ngoma wewe ndio umejitolea.
Nilijitolea juu sitaki na unapigwa ukitolewa, unapigwa mateke hivi hivi mpaka unaanguka chini unaamka.
Na amekuwekea kisu hapa. Na nini? Sasa na expect to enjoy ama yeye ndio ajibambe?
Si yeye asikie fiti, yeye hana shida, yeye hataki kujua. Yeye ndio anataka kusikia fiti. Nakwambia nilitombwa na huyo mwanaume 1 hour.
Hizo madakika zilikuwa zinakaje kwako? Ha?
1 hour. Huyo hata ni kama alikuwa ametoka jela, ni kama hajaiona mwanamke. 1 hour.
Kama hujaiona mwanamke unajua una releasingi haraka.
Una release haraka ama ndio unakawia?
Kama umekawia inatoka haraka.
Huyo nakwambia huyo na ni kwa barabara na mind.
Ni usiku masaa ngapi hivi?
Saa 8. Ilikuwa ni saa 8. Na imagine ilikuwa mpaka na simu, hataki simu yangu. Mpaka namwambia si uache basi mimi nikuachie simu. Hataki.
Ni chuo mpali watu wapiti sana.
Ni mahali watu wapiti sana. Yaani si hii ni barabara hivi, si hapa saa kuna chuo.
Eh,
Sasa alini hijack akanirudisha wapi? Huku kwenye si barabara mahali watu wananiona.
kwa chuo. Eh, eh.
Mimi unaona hadi grao, mimi nishaingizwa na mtu grao.
Hii grao ya Kiamaiko hii.
Hivyo hii grao ya Kiamaiko hii.
So ule jamaa after 1 hour akamaliza na akakumwagia ndani.
Akamaliza. Na akamwaga ndani na hataki kujua. Mpaka nikamwambia, sasa mimi nilianza kumuuliza na kama mimi ni mgonjwa, akasema yeye hatambui ugonjwa, ameona ugonjwa mingi. Akamaliza shughuli yake na akaenda, na hakunichukulia kitu yoyote. Haja yake ilikuwa tu ni kenye anataka.
Hata hakupea hata so ya fare.
Hata nini, alisema yeye hata hatambui.
Akakuacha ukafika juu ulikuwa unaenda kutega ulimaliza kwenda mwa.
Ilibidi niende, Huko mahali naenda tu kutega siku juu si, hata nikirudi na sina do, narudi aje kwa nyumba? Ilibidi nilie nipanguze machozi, niende kwa ile bar, niingie kwa choo kwanza nijioshe, nijioshe vizuri, nikojoe hiyo takataka zote zitoke, nipige mboka ingine, nikakaa tu tena nikajiosha, nikarudi kwa hiyo club, nikakaa, nikapata customer wa kwanza, wa pili, nikamaliza shughuli, nikaenda home kulala.
Na ukojoe flash.
The following day niliamkia hospitali. Unajua kuna dawa inaitwa PrEP.
Eh, uende uchukue siku nini?
Nikaenda nikachukua hiyo PrEP, nikameza, nikawaelezea venye kulienda.
Mm.
Hao madaktari pia ni wazuri, unaongeanga tu na wao kama mtu.
Eh, mm.
Unamwambia hadi venye kuli happen. Mpaka sasa wanakuhudumia first aid, sasa hiyo wanakushughulikia.
Mm. Wanakupea prep. Umeze for one month. Mm.
Wakanishughulikia mpaka huyo sister wa hiyo hosi juu ananijua naendeanga condom huko, akanipea hata thao. Venye alinihurumia, venye amesikia kila kitu nimepitia. Alinipea kadhaa, enda ubuyie watoto unga.
Unaweza taka kumwambia nini?
Mimi namwambiaga asanti. Hata saa hii tunaonananga.
Mm.
Naendanga huko kliniki ya kifua.
Eh.
Naonananga na yeye. Hata kuna saa ananitianga shopping. Nishampea story yangu.
Ah.
Nikamwambia venye mimi najiuzanga.
Anaitwa nani? Tunataka kumshukuru pia. Anaitwa Nelly.
Anaitwa Nelly.
Ako hosi gani?
Anakuanga Huruma Lions.
Hi Nelly, endelea kuwa mtu mzuri. Thank you so much. Okay.
Huku nje pia kuna watu wazuri, si wote wabaya.
Mm.
Mimi after saa kurepiwa,
Sasa ukarepiwa ukaendelea?
nikaendelea tu na shughuli juu singerudi kwa ile nyumba, sina kitu.
Mm.
Kwanza saa hiyo saa narepiwa ndio naenda kutafuta. Ndio nimetoka na huku, naenda huku kutafuta. Nimeona ile baa nilikuwa haina form. Ukienda kwa baa pia kutega, unajua lazima ujibuyie kitu. Mwenye baa hataki kujua.
Wezi kaa tu. Wezi idle hapo.
Unaendanga unajitishia kakitu, hata kama ni soda, na unakuwa tu kwa majaba zako.
Eh.
Mi kitu naweza taka kuambia mademu wenye wanafanya hii mboka yangu, jipende pia. Tumia condom. Juu huku nje utapatana na mtu hataki kutumia. Wewe maybe uko na watoto venye mimi nimeacha hivi. Utaenda tena ulale na mtu tena ustukie tena uko na mimba ingine. Ile hujatoka na ingine ndio hii. Huku pia mademu tuko na shida sana.
Mm, mm. So umeniambia hapa kwa grau kuna siku mtu alikuingiza na nguvu ama?
Nilikuwa tu natembea bado.
Mm.
Kama hiyo tu venye nilikuwa natembea, jamaa akaanza kunikimbiza, mi naye pia natoka mbio.
Mm.
Akanikimbiza, akakuja mbele yangu, akanitega, nikaanguka.
Unatega dem?
Hawa huku ni wabaya watambui.
Unategaje dem? Anaweza dem hana nguvu hata ya kubalance akienda kuanguka. Kwani watu wanakaje?
Si, sasa alikuwa ananitega juu mimi na nilikuwa nahepa.
But ukitega dem bana, okay. Eh?
Huku wanakutega, huku watambui, hata kama utaangukia mawe ama utaangukia nini hataki kujua.
Mm.
Si anataka shughuli yake ifanyike.
Mm. Mm. Kakutega.
Nikakimbizwa na huyo msee akanitega, akaniamsha, akaniambia we ni nini unajifanya hivyo? Ingia hapa. Nikaingiziwa grao, unajua inafungangwa.
Mm.
Kuna kishimo kimechimbwa hivi. Imagine huyo msee aliniingizia hapo. Na mimi ndio niingia first. Ndio nisihepe.
Eh.
Nikaingia usiku, saa 9 usiku.
Usiku
Hiyo time ndio pia mimi natoka na huko raunda ndio nataka kwenda home.
ndio umetoka kutega.
Ndio nimetoka kutega, niko na ka 500 kangu.
Mm.
Nikaona saa 500 acha tu niende home nikalale. Nitashinda nimepigwa na baridi. Na sioni form. Si ndio napatana na hii mkosi ya huyu jamaa mwenye ananitega. Kwa naye lakini at least yeye alicooperate juu alitumia protection. Nimwambia usikubali pia kukula hivi. Hujui kama mimi ni mgonjwa.
Mm.
Mimi kwanza naambianga mtu, hujui kama mimi ni mgonjwa ndio ustuke.
Eh.
Hawa nao wastuki. Hawa nao huku wastukangi.
Anasema wewe ni mali safi.
Dem mrembo kama wewe hivi. Jamaa naye alitumia protection, akafanya haraka haraka juu alijua pia time pia inaenda hiyo time mwadhini ako karibu kuadhini. Ilikuwa ni kitu 5 3:45 huko. Si unajua saa hiyo ndio watu wanaenda kuchinja, wengine ndio wanaenda job.
Watu wameamka wanaanza kwenda shughuli wanapita pita. Mm.
Mi naye akaniachilia.
Alikujengara kitu.
Hakunijenga kitu, lakini alitumia protection.
Ilikuwa muhimu hiyo.
Akaniambia, "Hey, lakini we ni mali safi, nitakutafuta." Aliniambia atanitafuta na sijai muona, labda hata alikufa.
Kwa hiyo unataka kurepiwa ya pili.
Hapana, aliniambia atanitafuta, nikashindwa mbona ananiambia atanitafuta na
Si aliona wewe ni mali safi Karo. Unakaa poa.
nakaa vizuri.
So by the way, Karo unakaa poa.
Na hizi mashida zote.
Unakaa poa. Unakaa poa. Ukitoka hapa nje, mtu hawezi jua una hold mambo mingi umekumbana nazo, but unakaa poa.
Eh?
Yeah. Hiyo ni kitu juu. In fact, mtu asikuambia otherwise. Unakaa poa. You look so nice.
Asante. Asante.
Unanidistract hata, but tuko job sasa. Sasa. So, alikuachilia ukarudi kwa nyumba.
Eh.
Ukafika, ukaendelea ama?
Nikafika kwa nyumba nikaoga, nikaingia tu kulala. Nilivuta bangi hiyo siku. Ukirepiwa unakuanga na depression nyingine kali.
Yes, yes.
Unafikirianga, mi kuna saa hadi najifungianga kwa nyumba, sitaki kutoka. Sitaki hata nione mwangaza hivi. Nikiona light naangalia ukuta sasa kabisa sitaki kuona. Mpaka unajiuliza kweli huyu Mungu tunasemanga anakuanga. Ushaijiita mkutano mpaka unalia unalia. Hiyo siku nililia. Lakini pale home hakuna mtu yoyote, watu wameenda shule. Hawa wawili wadogo ndio wamebaki. Nililia hiyo siku, niliuliza Mungu, mimi nishaifanya nini mimi? Nilikaa, by then nilikaa one week bila kutoka nje. Hata nikapigia sister yangu nikamwambia kitu ili happen. Sister yangu akaniambia kwanza nitulie tulie. Sister yangu by the way anafanyanga kazi ya nyumba.
Wapi?
Anafanya kazi ya nyumba.
Anaishi na
Anaishi huko mahali anafanya kazi, anaishi Fedha Estate huko.
yeye ana watoi?
Niko na katoi kamoja nakaanga nako huku.
Uko naye?
Niko na yeye.
So apart from wako watano kuna wa sita.
Kuna wasita, mtoi wa sister yangu sasa mdogo. Sasa unajua haezi enda na mtoi huko.
Yeah.
Tena mi nimelea haka katoto. Sister yangu hata hajui kulea. Mi ndio nimemlelea.
Kana kajua kama kamama ndio.
Mi sasa mi ndio nimemlelea. Hata huyu mtoto mwenyewe ananiita mama.
Si unasikia poa? Hiyo ni huyo ni mjukuu ya mamako.
Nasikia vizuri, nasikia vizuri. Nasikia vizuri sana.
So baada ya hii uliendelea kuendelea kutega ama?
Nilikaa sasa hiyo one week, nikakaa nikajifikiria, tena nikapiga hesabu nikaona hata nisipotoka nje hii familia itaendelea aje. Ilibidi nioge tena nijipake mafuta nitoke tena. Sasa nilitoka sasa kama nimejaa ngori. Ni mboka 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 mboka.
Ndo kubaya.
Mungu naye ni nani? Wewe ulinirape ukidhani nitakufa. Sikufi, ndio narudi juu kabisa. Kwanza ni venye nilirudi tu hivyo mboka. Kismat nayo. Mapesa mapesa mapesa. Mpaka nikapatana na mwalalo mwingine. Ikakuwa ananilipia rent.
Wow. Alikuwa anakupiga biz, alikuwa na kam unampea service.
Si kwa nyumba lakini kwa room tu huko. Lakini ni mtu nimempea ka story hivyo nikamwambia venye mimi niko na watoto nahangaika na ni mtu ako na doo.
Yeah.
Sasa ingine ananiita ananiambia, "Hey, umelipa nyumba?" Namwambia sijalipa. Shika thao 3. Unajua ni ngumu sana upate mtu anakupea 3,000.
Najua bure.
Na imagine mzae tu. Nilipiga naye mboka ni kama akasikia fiti akasema huyu naye simuachi. Hata leo hii ananiitanga huyo mzae. Ni venye saa hii sasa kwa room tu.
Mnakutana naye na tu kwa room.
Ako jaba yake na wewe uko jaba yako. Unashikisha shikisha hapo, naanza mboka zenu, unapewa kitu ya watu hii unaenda. Kwanza huyo akaangi. Unaweza kaa pale 1 hour na uende na thao 2.
Lakini sasa unamfanyisha romance juu ni mtu anakutipua.
Si ni mtu mpoa. Kwanza na unampea vizuri. Unajua unaye anasortingi family.
Yeye unamfanyanga nini ndio kwa maana amekwama na wewe?
Nikapata mi hata si mi mpaka mwenyewe ninajiulizanga nilimfanyia nini. Lakini mi naambianga mtu usinikatie na usinitongoze. Juu mi na ukinitongoza utaniacha. Mi hata naambianga mtu unataka unanitaka? Wewe hujui unataka nini wewe.
Mapenzi yako ni noma.
Mapenzi yangu ni hatari. Nikiambia mtu hivyo kwanza anacheka. Namwambia mapenzi yangu ni hatari. Ukiingia hapa utatoka. Hapa naye ni mahali hutoki. Naambianga mtu hivyo before uanze mboka na mimi, jua hii ukikula uachi.
Naambianga mtu hivyo anacheka.
So umekuwa na mzae, lakini on the side pia
Nimekuwa na mzae. On the side bado nafanya shughuli zangu, juu bado mahitaji ni mingi.
eh, mm,
Nakuanga na huo mzae ananisaidia kidogo na pia mi najihustlia yangu kidogo.
mm,
Huo mzae by the way amenisaidia. Unaona sahii mi niko na mtoi junior secondary.
mm. Huyo first born.
Eh, huyo first born wangu sahii ako na 14 years.
Eh, huo ni dem, ni boy.
Ni boy. Eh, ako na 14 years.
Eh,
Huo muwalalo amenilipia shule. Ndio huyu mtoto wangu aingie hiyo junior secondary, unajua ilikuwa ni do. Pesa yenyewe nilikuwa nadaiwa tuition, nilikuwa nadaiwa 8K. Unajua alilipia.
8000. Alilipia.
Alinilipia.
Wow.
Hivyo tu willingly tu hivyo. Mimi nasemanga hiyo ni Mungu, si hata yeye ni Mungu.
Eh, eh.
Na hapa nje Mungu wako, mimi najua Mungu wako.
It's nice kuona mtu mwenye amepitia shida na bado anaendelea kupitia shida akitaja jina ya Mungu zaidi.
Eh, mimi najua Mungu wako. Mi maji nikitoka hivi, naambianga Mungu leo natoka.
Mm, mm,
Before nifike kwa ile bar, hebu kuwa wewe ndio ulikalia kiti kwanza.
mm,
Na ukifikanga tu hivi, maombi ni mzuri. Mi naambianga madem, mi mpaka nashikananga na mabeste wangu hivi tunaomba.
mm. Wow.
Nawaambia tuombe. Ukitoka hapa nje si mnajua kenye tunapitianga. Mi hata kuna beste yangu nimemtoa kwa mwanaume kama amepigwa vibaya sana karibu hata akufe, mpaka amedungwa kisu. Na mtu amemuoa, imagine amemweka kwa nyumba.
Mm,
Na bado unatandikwa na utokangi nje, wewe unaletewa tu. Lakini wivu nayo, usiongeleshwe mpaka na jirani. Huku nje si kuzuri, huku nje si kuzuri.
mm, yeah.
Mi nikipata tu mtu ananisaidia natulia.
Mm.
Naweza kichwa yangu niweke chini.
So tukiendelea kumaliza amongst hii shughuli yako ya kutega and all that, ni gani ishai stand out ile ulipatana na mtu labda ngono ilienda yani overboard, yani hata mambo ilifanyika sana, ama labda ni mambo ya kurepiwa, ni gani labda yenye hujataja yenye unaweza tuelezea ilifanyika?
Yenye sitawahi sahau yani.
Yes. Hii una smile, hii inakaa ilikuwa fiti sana. Labda mtu labda hii maneno shuma ilifanya uka travel ukaenda Mombasa ama Malindi ama ni around tu.
Mi nilienda Nakuru.
Mhm.
Kuna msee tulikuwa tunajuana na yeye huku.
Mm.
Tulikuwa tumezoeana, naenda tu kwake, tunafanya shughuli, ananipea do. Saa ni kama mtu wangu tu juu ananiitanga.
Eh, eh.
Sasa akapigwa transfer kazi, akaenda Nakuru. Nakuru naye akanitumia mpaka fare, akaniambia tu niende na nguo mbili, sitakaa juu anajua pia niko na watoi.
Mm.
Na akaniambia nifanyie watoi shopping. Kwanza huku nje si kila mtu mbaya. Huyo msee aliniita, sitawahi sahau, aliniokolea.
Yeah.
Aliniita, akaniambia niende Nakuru, akanitumia fare, akanitumia do ya watoi wangu ya shopping. Nilienda huko kwake hata nikajipamba, hata nikasahau nikomboka mimi.
Mm.
Ni venye tu mtu anakutreat.
Eh.
Sawa, hii kazi pia siwezi sema ni mbaya juu, sinaleanga hawa watoto.
Mm.
Lakini sasa huku nje si kila mtu ako hivyo.
Yeah.
So, mi venye nilienda Nakuru, nilifanya mboka yangu nikakaa hadi nikajisahau.
Ukajisahau ukadhani uko kwa bwana ama boyfriend.
Niko kwa bwana venye unalishwa tu vizuri unashughulikiwa.
Mm.
Lakini nikakumbuka mapenzi tu mingi, unapelekwa unabaiwa manguo.
Mlikuwa mnafanya nini? Mlikuwa eh.
Mi nikikumbuka mwisho nilikuwa nimenunua nguo lini yenyewe na inabidi tu nafurahia. Kabla uende ujitishie nguo mahali na hii struggle zote na hawa watoto wote, unajua inakawianga.
Mm.
Mimi na sijui mwisho nilijibaia kitu lini.
Juu unaangalia tu watoto. Unaangalia tu watoto, focus yako ni kwa watoi.
Unaangalia tu macho inakuanga watoto.
Mm.
Watoto wenyewe lazima wavae, hawatakaa uchi ati juu baba yao alienda. Lazima wavae, lazima wakule. Sijui tafi imeisha, sijui tena utoe do ya kiatu. Ticha naye hataki kujua.
Mm.
Alafu nipatane na mtu ananiita Nakuru na ananitreat vizuri, naenda. Mi naye nilienda hiyo Nakuru, nilipiga mboka yangu after kufanyiwa hiyo shughuli yote. Nikuja na 5K.
Ulikuwa unamfanyia nini? Ni kama akakupenda hivyo.
Hiyo tu love love, tunashinda tu hapo tumepika pika, mapenzi mingi ya colleague sasa yeye unajua.
Eh, ni mtu wa familia?
Ni mtu ameandikwa na gava.
Ni mtu alikuwa na familia yake? Usimtaje jina.
Ana familia.
Oh.
Hakuwa huyu hata hajaoa mpaka saa hii. Ni mtu tu. Kuna wanaume huku nje.
So bado anakuitanga?
Mi naendanga.
Nax?
Hadi saa ingine anakuja huku.
Ah. Eh.
Saa akikuja huku anachukua BNB. BNB unajua ni kama nyumba.
Eh. Mko poa tu pale mmetulia. Unamesema ulimfanyia nini hiyo akakupenda?
Mi hata sijui, ni Mungu. Kuna mapenzi ingine hata si mimi, ni Mungu.
Mm.
Mtu ndio akupende na watoto si wake awafanyie mpaka shopping. Hiyo ni God.
Mm. Mm.
Huyo ni Mungu. Usiongojee Mungu akuje asimame.
Ndio huyo.
Sasa ni huyo wa shopping. Mi niliona mtu anapenda watoto. First anakuambia kabla ukuje, ndio ukuje fanyia watoto shopping alafu ukam. Ukisikia hivyo unasikia vizuri. Mpaka sister yangu aliniambia aje, we enda tu. Kama shopping ndio hii. Shopping ya ngiri 3 imejaa tu kwa drawer. Watoto wanaamka tu na ma snacks zao asubuhi. Nilienda mbio.
Eh.
Kafanya mboka yangu huko. Love, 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 kushinda kwa nyumba. Kama ni kwenda, ni mtu hadi ako na gari, tunaenda kwa bar, tunakunywa, tunarudi. Huo ndio mtu naweza sema yani,
Si akuoe.
sijui anaongoja nini ama anataka kupropose na pete.
Eh.
Unajua kuna mtu labda anajua harusi ni pete.
Lakini angekuwa anipanga kukuoa,
Angekuwa ashaniambia.
si ati angekuwa ashakwambia. Angekuwa anajali kama bado unaendelea na kutega. Eh, unajua mwanaume kama anapanga na wewe.
Lakini unajua yeye hajui kitu nafanyanga by the way.
Eh,
Yeye hajui. Yeye hajui kama mimi nateganga.
eh,
Juu hata mahali mimi na yeye tulijuana, tulijuana tu kwa plot.
eh.
Tulianza tu ile tunaishi plot moja
Hapa Nairobi kabla pate transfer ya kwenda Nakuru.
hapa tu hapa tu. Ndio apate transfer.
Eh.
Alikuwa ananitanga kwake, naenda kibarua. Nilikuwa naishi kabedi sita, naenda namfulia, naosha kila kitu. Hivyo hivyo tukazoeana, yeye akaona huyu mwenye anaosha vyombo hivi nyumba ni mzuri hivi. Hata saa ingine hajasema, si mimi najua kima aliko. Naenda nafanya usafi, si mimi najua najitafutia pesa. Saa ingine pia mtu anaangalianga mahali do inatoka.
Mm, mm,
Si lazima hata uambiwe, wewe unajipeleka, si maji iko, sabuni iko. Unafanya usafi, hata akikuja anajua yenyewe fulani ndio alikuwa huko. Nastukia tu kakitu kameingia kwa simu.
mm.
Mi hata saa hii kuna mtu nafanyanga hivyo, naenda kwake namfulia. Na imagine bado napiganga mboka na yeye.
Anakutrust hata kama yuko huko, unajua pale anaeka key.
Ananitrust na nyumba yake. Hadi naendanga nafua, napanguza panguza nyumba, na si ati ni nyumba haina kitu, iko na vitu.
Mm. Eh.
Mi sipendi tamaa, mi sipendi kukua mkono mrefu. Mkono mrefu pia.
Unakadem poa, unakadem poa.
Unaona mkono mrefu?
Eh.
Mkono mrefu itakupeleka mahali.
Mm. Karo unakadem poa. Nimekaa nawe venye tunaongea hivi, you look like a good lady.
Mi ni mtu mzuri.
Unakadem poa. Eh.
Mi niko na watoto nalea, sitaki watoto wangu wahangaike.
Mm.
Nikianza kuchukua vitu za watu, sitakaa kwangu sasa ujue.
Utakuwa unajificha, unapotea.
Huku watakupeana waseme Karo anaishi hapa.
Eh.
Sasa hakuna haja nishinde nimepotea na mimi niko na familia. Si ati mimi siwezi iba.
Yeah. Yeah.
Si ati mimi sina mkono ya kuiba na sina tamaa. Niko nayo lakini nikiangalia tu ile familia najicontrol.
Unajicontrol tu. Mm. So mwenye unamfanyianga pia on the side pia unamfanyianga shughuli.
Bado napiga na yeye mboka bado.
Eh. Na pia ana familia.
Ako na familia lakini wako ushago.
Oh. Wewe ndio umemsimamishia nyumba.
Mimi ndio nimemsimamishia nyumba ya Nairobi, ya ushago ni ya bibi. Mimi ni wa town.
Okay. Aha. So ye si weird, unaendaga tu ye hakuna mastingo deadly deadly.
Huyo hata ananga mastingo deadly deadly. Yeye mwenyewe ni mtu tu wa jaba.
Mm.
Kitu inamsumbua ni jaba na kanyonde. Hiyo ndio shughuli yeye anatambua.
Kanyonde ni nini?
Ile game watu wanacheza game mania. Unajua hiyo game?
Oh,
Hiyo game ina confusing watu wakiwa kwa jaba.
kwa simu.
Iko kwa simu.
Eh. Oh.
Sasa ukienda kwake hana hizo mastingo deadly deadly, hana hizo.
Mm.
Ukienda kwake akwambie kaa hapa tushikishe. Hiyo tu anakuona anashinda amekusorora sorora, hiyo tu.
Si unajua unakaa poa watu wakiongea.
Pia mimi najua kuwapigia luku yenye wanatakanga.
By the way, Karo naomba upate bwana. Unaka mtu hata anaweza tengeneza nyumba yake sana.
Aki. Na venye nilikaa kwa ndoa 10 years, imagine.
Eh. But sasa unaona makosa ilikuwa ni hiyo vita ndio ilikutoa.
Sasa hiyo vita kila siku niko hosi. Mpaka daktari anakuambia utakufa, toka kwa hiyo nyumba.
Eh, hii haikuwa poa. Eh, mm,
Ilifika mahali naongeleshwa mpaka na daktari. Nimepigwa mkono inatoshana hivi. Guy, nilikuwa nasikia hii mkono imeturn imekuwa green.
mm,
Hiyo maisha nilisema hapana.
yeah.
Mpaka nikasema wacha tu nijiuze, nifanye shughuli zangu venye nitafanya.
Mahali Mungu ataona niokoe ataniokoa.
Mm.
Juu utakaa kwa ndoa yenye kila saa unapigwa na si ati kuna kitu umefanya.
Hapana.
Si kucheat ati nilikuwa nimecheat.
Eh.
Ati huwezi ongeleshwa na jirani. Sijui anaona jirani akiniongelesha atanifanyia nini. Jirani mwenyewe si mtu hata mtu ako na haja na madeni. Ni kakijana tu kanajiasolia na nduthi.
Mm. Ah.
Sio alionanga kakijana katamgeuzia wife.
Eh, bana, ni uchungu, ni uchungu sana, ni uchungu.
Kijana ananiomba tu karai. Kijana alikuwa ananiombaga karai la brush.
Eh,
Siku ile nguo zake yeye mwenyewe anaita mtu wa kufua, hata si yeye anafua.
eh. Ni uchungu kuona nyumba yake inataka kubadilishwa.
Mzee akiona hivi, anaona aka kijana. Huyu mwenye mpaka anakuja ati kong kong kong.
Eh,
Ah, kwanza asibisha mlango yangu. Nyumba mimi yeye ndiye analipianga nyumba.
kwani kubisha, kwani kubisha.
Kuna watu huku nje sijui mpaka nilijiuliza ama ni kusoma ama ni nini.
Yeah.
Kwani kubisha unafaa ukienda kwa wenyewe uingie na mlango.
Mm.
Si lazima unock.
Yeah.
Sasa yeye anauliza anabisha hii mlango yangu, yeye ndio analipanga rent.
Mm.
Namwambia si anaomba tu karai. Au unamtetea toka uende na yeye. Kwanza saa mimi sasa ilikuwa inabidi hata nisiongee.
Ah.
Ati nijaribu kusema ni karai tu anaomba.
Eh.
Ilikuwa inabidi nisiongee. Na nyamaza tu. Akikuongea mimi na nyamaza. Tena pia ukinyamaza tena unapigwa. Mpaka mimi kwa najiuliza kwani mtu anataka niishi aje?
Mm.
Nikinyamaza ni mbaya, nikiongea ni mbaya. Mimi sasa ilikuwa inabidi hadi nalala. Ushailala?
Eh.
Kwanza huyo mwanaume alikuwa akiingia kwa hiyo nyumba anajifunika. Naingia tu kulala. Sasa madhangu alikuwa hiyo time, by the way hata sikukuambia hiyo story.
Eh.
Ilikuwanga tunaishi Nanyuki. Si nilikwambia madhangu alikuwa anafanya kazi ya baesa.
Mm. Mm.
Sasa alikuwa na mwanaume alikuwa naye. Si tulikuwa na nyumba, tunaishi two bedroom huko Nanyuki. Hiyo tu na maisha ya kung'ang'ana juu sasa uko na watoto na uko na mwanaume kwa nyumba. Sasa hiyo sister yangu alikuwa mkubwa, alikuwa form 2. Ile tu yenyewe vitu zingine zifanyikangi juu ya kupenda. Mama yangu hakuwa na huyo mwanaume ati juu alikuwa anampenda.
Anampenda
Alikuwa tu ni ile wasaidiane kulea watoi.
watu hii.
Sasa ule mwanaume alikuwa si madhangu anajua madhangu ako job usiku, hawezi kuwa home usiku.
Mm. Mm.
Anarudi anakuja, alikuwa anakujanga anakula supper. Hiyo siku sister yangu hakuwa, sister yangu alikuwa ameenda, sister yangu amesoma na Rumoro Girls.
Narumoro.
Alikuwa boarding Nanyuki, kwa hiyo shule iko Nanyuki.
Mm. Eh, najua Narumoro.
Sasa sister yangu amerudi shule. Mi ndio niko, brother yangu naye ako Nyeri. Sister yangu mdogo ni mdogo sana hiyo time.
Mm.
Mi sister yangu mdogo nimeachana naye na miaka 8.
Ah, huu mwenye alikuwa form 2
8 good years. Huyu mwenye nakwambia, huyu mwenye last born nakwambia.
or last born.
Sasa hiyo time huyu mwanaume akikuja kufanya hizo ufala, sister yangu alikuwa ameshalala kaka kadogo. Kalikuwa hiyo time ako na miaka 4 sister yangu huyu mdogo.
Ah, mkatoi.
Sasa hiyo mi naye niko na 16 years. Nilikuwa grade 8. Nilikuwa class 8 hiyo time.
Mm.
Mwanaume amerudi, nimemserve chakula. Sisi tulikuwa tunamuitanga baba. Tuliambiwa ni baba yetu.
Mm.
Lakini sisi tunajua baba yetu. Lakini sasa si huyu pia mama yenu amewaleta amewaambia ni baba.
Mm.
Mnamuita baba.
Yeah.
Hiyo siku huyo mwanaume sijui alikuja na nini. Akakuja. Ai, venye ananiangalia. Unajua mimi nilikuwa nafanya homework hiyo time. Ilikuwa ni saa 6 ya usiku.
Mm. Eh.
Sasa siwezi enda shule kama sijafanya homework. Na pia nilikuwa nimeambiwa nakuja kukula supper, so siwezi lala. Mwanaume nimemwekea chakula. Instincts ya mtu inaambianga mtu kitu. Ai, lakini hiyo siku mimi nilikuwa na msavingi, lakini hiyo siku mimi mwenyewe nasikia uoga. Sijui nasikia uoga kwa nini. Ile nyumba naye mwenye yako amelala na ako na huko bedroom ya huko mwisho. Haezi sikia kitu sitting ina happen. Mwanaume alinishikashika matiti.
Nani hawezi sikia?
Sister yangu mdogo ndio amelala.
Ule ni mtoi.
Ni mtoi ako na miaka 4.
Eh, ule ni mtoi.
Hata haezi sikia kitu ina happen.
Eh.
Ako na huko na mimi niko na huku.
Hata hizi jua. Yeah.
TV nayo iko volume ya juu. Si mwanaume mpaka ameongeza volume ya juu, juu nyumba zilikuwa za mbao. Jirani anaweza sikia, lakini nyumba ni ya marooms.
Sasa naongeza TV sauti.
Akaongeza TV sauti. Akaanza kunishikashika. Ai, nikamuuliza ni nini? Akaniambia ukijaribu kusema na kuua. He, ndio nilijua ni kubaya. Nikakubali tu basi nishikashikwe kama ndauliwa. Mpaka alikuwa ameanza kuninyonga. Unajua huyo mwanaume alinirape. Baba wa kambo.
Mtu analalanga na mamako.
Na nilikuwa virgin, imagine. Huo ndio alinitoa uvirgin.
Anakuambia nini akifanya hivyo? Apart from hiyo kukuua, ama amenyamaza tu anamaliza shughuli yake?
Si anafanya shughuli yake, damu nayo inamwagikaje? Mimi ni virgin, sijui kitu. Mimi mwenyewe nilikuwa fala, hata sikuwa nimeanza period. Mi period nimeanza nikiwa secondary form 2, imagine. Nilichelewa. Si unajua kuna mtu anachelewa. Sasa hata sikupata mimba. Pia siwezi ambia mama yangu kitu imehappen juu niliambiwa ndauliwa. Huyu mtu alinirape akanitoa virginity.
Pole. Akakwambia aliendelea kuishi na nyinyi?
Eh?
Aliendelea kuishi na nyinyi?
Kwani wanaume wanakuanga na aibu? Wanaume hawana aibu.
Kuna wenye wako na aibu.
Alikuwa anakuja tu. Kwanza after raping hata hakuenda sasa, si alilala. Aliingia kwa kitanda yeye akalala. Mi nalia tu, nalia tu, nalia tu. Madhangu pia amekuja, madhangu naye alikuja. Hiyo siku alikuja saa 10 ya usiku. Hiyo siku hata sikulala. Unajua kitu umefanya first time unasikia uchungu, hujazoea.
Mother aliona hizo damu ama ulimwelezea?
Sikumwambia. Niliambianga jirani mwingine. Na pia huyo jirani nikamwambia, na nikamwambia na conditions. Nikamwambia usijaribu kuambia
Na.
mama yangu, juu mama yangu ataua huyu mtu. Sasa kutakuwa na makesi. Alafu mimi sikuwa nataka hizo maneno. Niko na, yani nilikaa, nilichanganyikiwa by the way, nilikaa kabla nijikubali pia. Nilikaa.
Na ilienda hivyo, mama alikufa bila kujua hiyo story?
Hakuwahi jua mpaka leo, mpaka venye amekufa, imagine. Hai, nilishindwa kusema. Lakini niliambianga jirani. Jirani mwenyewe akanipeleka hosi chini ya maji, nikahudumiwa. Mimi nikamwambia tu asiambie mama yangu juu hakutakuwa kuzuri. Lakini pia huyo mzee alikufa. Huyo baba wa kambo pia yeye alikufa.
Kabla waachane na mama. Alikufa mkiwa naye?
After ameachana na madhangu, alikaa kidogo, hata before tuhame Nanyuki, alikaa kidogo akapata accident akakufa. Alikuwa taxi driver, alikuwa na gari yake, alikuwa anabebanga watu nayo. Hiyo time hakukuwa na Uber, ilikuwa ni taxi. Alikufa, alipatanga accident akakufa.
Okay, Caro. Nataka ubongeshe wa Kenya. Ukiangalia kamera, si mimi, ukiangalia kamera. Wewe ni dem poa. In fact mi naomba usaidike. But utasaidika. Nataka tu ubongeshe wa Kenya waambie ni nini ungependa wakufanyie. Bees, watu hii wako wanaenda chuo, labda support ya school fees ama kazi.
Kama saa hii venye nadaiwa deni kubwa shule.
Kama ngapi?
Saa hii nadaiwa 10K shule.
10K. Unajua hiyo 10K kwa mtu akisikia hiyo 10K anasema sasa hii ni nini?
Watoto wanne.
Ni pesa.
Kuna mtu akisikia anaona hiyo ni pocket change.
Caro ni aje? Patie namba shule. So nataka wabongeshe, ongea na Wakenya. Just express venye una waomba wa kusupport.
Mi naweza omba Wakenya wenzangu wanisaidie, nisomeshe watoto wangu, niache hii maisha ya kuzurura, kuhangaika. Mi nikapata mtu aniekee biashara ya cosmetics. Mi naweza fanya biashara, naweza achana na kila kitu nitulie nilee watoto wangu. Juu nataka watoto wangu waende mbali. Juu kama huyo kijana wangu ni mwerevu sana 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 sana. Ni mtu ako na talenti yake, masomo pia imemkubali. Nikapata tu mtu hao watoi wangu tu wasome. Na mi nipate biashara naweza fanya, naweza shukuru sana. Na ningeomba mtu anaona hii story, si ati na fake, ni kitu real. Mi niko na watoto watano, nimepitia maisha, hakuna kitu mi sijaona kwa life. So mi ningeomba tu, wenye wanaona tu tafadhali wanisaidie. Si kupenda kwangu nizururange usiku kama dogi natembea usiku. Mi nikitembea usiku napatananga tu na maumbwa na mapolisi. Hiyo ndio kitu natembea napatana na wao na waizi. Mi naweza omba tu nipate tu mtu anisaidie nitoke kwa hii maisha. Naweza shukuru sana.
Okay. So utapeana namba yako ile wanaweza kupata nayo wakitaka kukuongelesha.
Namba yangu ya simu ni 0738 19 42 99. Hiyo ndio namba unaweza nipata nayo.
Inaleta jina gani? Kitumwa M-Pesa.
Italeta Ngugi Gitau.
Ngugi Gitau. Hakuna jina dem?
Haina jina ya dem, ni Ngugi Gitau.
Uliregister na ID ya nani?
Na ya best yangu aliniregistia.
Ah.
Eh.
Oh, rafiki yako?
Mm.
Ah, Kara, asanti. I hope kutakuwa sawa.